Wageni wetu kutoka Zanzibar wametufurahisha sana. Wallahi tumemswalia Mtume kwa furaha, kwa bashashi, kwa rehma. Tunataraji Mwenyezi Mungu atatulipa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atatutetea yaumul qiyama.
Imedaiwa kuwa baadhi ya wanaume hutumia aya za Qur'ani inayosema kuwa wanaume wamefaradhishiwa kuoa zaidi ya mke mmoja, ambapo baadhi yao huzitumia aya hizo kwa lengo la kuwanyanyasa ama kuwafanyia ukatili wanawake ambao wameoa zamani na kuwatelekeza wakiwa na watoto wadogo. Hayo ameyasema mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUAKITA wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, Ruqayya Muhammad Ali Abedi, wakati akizungumza na wanawake wa Kiislamu waliohudhuria maulidi ya kumswalia na kumsifu kipenzi cha umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoandaliwa na Almadrasa Ghazal Islamic Center iliyopo Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam. Amesema vitendo vingi vinavyofanywa na wanawake hapa nchini vimesababishwa na baadhi ya wanaume ambao wengine wanaifahamu dini kwa kuwatelekeza wake zao kwa kisingizio wake zao wanagubu kutokana na wao kuongeza mke.
Mtume ametuletea sisi wanawake heshima kubwa duniani na kesho akhera. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Msikilize Mtume, mwendo wa Mtume, hadithi za Mtume. Watoto mnasoma hadithi ndogo ndogo, lakini baadaye hizo hadithi zitakuja kuwafaa. Lakini kwa masikitiko makubwa, watoto mnaniangalia, tayari mmewekwa rehani na wazazi wenu, hasa wakina baba. Tumswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallallahu alayhi.
Nyuso za huruma zinaangalia mbele yangu watoto hawa, nyuso za huzuni zinawaangalia watoto hawa. Watoto hawa macho yao yako kwangu na yangu yako kwao. Watoto wako kwenye dimbwi la mashaka. Watoto tayari tumewaweka rehani, watoto tayari tumeweka rehani, watoto tayari tumeweka rehani, watoto tayari tumewakopesha dunia tukaiacha akhera. Enyi wanaume mnaonitazama, ole wenu, swalieni Mtume. Enyi wanaume mliovaa kanzu na bagarashia, mna dhima mbele ya Allah, mna dhima mbele ya Allah. Tuna machungu na nyinyi wanaume, mmekaa mathna wa thulatha wa rubaa, hamna lingine zaidi ya hilo. Sallu ala nabi.
Sallallahu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hakuna aya mnaotembea nayo zaidi ya hiyo. Suratun Nisaa mnaibeba, hambebi wakina mama kama alivyotubeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Hamna huruma na sisi kama alivyotuonea huruma Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Mmetutupa kina baba, sivyo alivyotuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mna dhamana, lakini dhamana mmeitupa kwa kuiacha Mtume, kwa kuifuata dunia. Tumswalie Mtume. Watoto wetu leo tumewaweka rehani, watoto wetu tumewakopesha. Sababu ni nyinyi wakina baba, sababu kubwa nyinyi wakina baba, sababu kubwa nyinyi wakina baba. Nalia na baba zangu, nalia na kaka zangu, nalia na wajomba zangu, nalia na babu zangu. Dimbwi limeangamia, watoto wanabakwa,
Aidha, Ruqayya amesema imefika wakati sasa kwa wanawake kujitambua katika kukabiliana na harakati za kimaisha kwa kuwa karibu na watoto wao ili kuwa na maadili mema ambayo wazazi wa kiume hawana habari za watoto wao.
watoto wanahangaika, watoto wanazagaa. Leo katika majumba mtoto wa miaka 2 anapelekwa nasari. Baba hujui mtoto katoka saa ngapi karudi saa ngapi. Ukirudi unauliza mbuzi na kuku. We mama, mbuzi wangu kaingia na kuku wangu hapa. Unaangalia na vifaranga. Tumswalieni Mtume. Lazima watoto wetu wawe mashoga, lazima watoto wetu wa kike wawe madada poa. Sababu ni nyinyi. Mmeiweka dunia mkononi, mmemweka Mungu mkononi na mkaiweka dunia kifuani. Wamama wanahangaika, watoto wanahangaika, sababu wazazi. Leo wamama wanahangaika na mabeseni. Watoto msicheke, Leo 99% ya kina mama ndio wanaofanya biashara katika jiji la Dar es Salaam. Leo wamama wa Dar es Salaam ndio wanaokashifika kupika mama ntilie. Leo wamama wa Dar es Salaam ndio wanaopigwa mateke na site. Leo wamama wa Dar es Salaam ndio wanahangaika katika maisha. Leo wamama wa Dar es Salaam ndio wanaosukumwa na kupandishwa kule kandandinga, kupelekwa kwenye masoko, kuambiwa wewe huna sheria ya kukaa hapa kufanya biashara. Wakina baba mmekaa kimya.
Akizungumzia kuhusiana na shughuli za Kiislamu katika upigaji wa dufu, Ukhti Ruqayya amekisifu chuo cha jumuiya ya Almadrasatu Khalid bin Walid kutoka Zanzibar kwa uhodari wao wa kupiga dufu, jambo ambalo limewapa faraja wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Madrasa ya Khalid bin Walid imetuletea ujumbe mzito mkubwa sana wa kutuambia Mwenyezi Mungu anatusamehe makosa yetu. Ujumbe huo umeletwa na Madrasatul Khalid bin Walid kutoka Zanzibar. Mwenyezi Mungu awajalie nuru, Mwenyezi Mungu awape umri, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awajalie safari yao iwe na nuru, na Mwenyezi Mungu awajalie tuonane mwakani katika viwanja hivi vya Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, Magomeni Kondoa.
Naye mwenyekiti kamati in wilaya ya Kinondoni Juakita Zahara Abbas ameelezea kuhusiana na vyuo kutoka Zanzibar.
Sisi hatuna la kusema kwa sababu wamefanya vitu vizuri sana. Yani katika kumadihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametupa raha moja ni nzuri sana. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, warudi majumbani kwao kwa salama, na hizi raha tusije tukawa tunazikosa. Sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu kila mwaka wao wanakuja, lakini kama mjaona wamefanya vita, wamefanya vita, yani wameua hadha, wamefanya hatari. Khalid bin Walid, mmekuja Dar es Salaam kufanya mambo ya kumadihi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watoto wa mjini wanasema mmetisha, yani mmetisha, nyinyi ni wakali.
Shughuli hiyo ya Almadrasat Al-Ghazal Islamic Center ya Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam, ambayo inafanyika kila mwaka na kuwaalika ndugu zao kutoka visiwani Zanzibar, Almadrasat Muhajirina na jumuiya ya Almadrasat Khalid bin Walid, imekuwa ni gumzo kubwa katika mkoa wa Dar es Salaam.
لما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية.
نتوسل إليك بشرف ذات المحمدية.
Nikiripoti kutoka katika mtaa wa Magomeni Kondoa jijini Dar es Salaam, Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, Bahari ya Zanzibar.